Mimi mtangu sasa mtapona mwana wa Adamu. Swali dogo tu, je, Yesu hapa kasema kweli kwamba yeye ni mwana wa Adamu ama kasema uongo? Swali dogo tu. Salamu alaykum.
Kwanza hiyo swali ambaye mwalimu wa Kiislamu ameuliza ni swali nzuri, na kama namna nitakavyomjibu ataelewa. Ina maana leo atabatizwa. Na kwa sababu nataka nimjibu na maandiko, kwanza nipe 16:13 Mathayo.
Inasema
Yaani ni kama mtu aseme bread na mwingine aseme mkate.
inasema
Si ni jina moja tu. Yesu kumuita mwana wa Adamu hakufanyi asikue mwana wa Mungu. Sasa naomba sasa, Yesu ukimuita mwana wa Adamu sawa, ukimuita mwana wa Mungu sawa, kwa andiko soma hiyo.
Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
ndio simama hapo. Yesu anauliza watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii.
Wakasema aha, aha, hey, maliza.
Akawaambia, na nyinyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Yesu akawaambia ndiyo.
Simoni Petro akajibu akasema,
Simioni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo
wewe ndiwe Kristo.
mwana wa Mungu aliye hai,
Hey, kumbe huyo mwana wa Adamu jina lake anaitwaje?
mwana wa Mungu aliye hai.
Maliza.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona.
kwa kuwa kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali bali Baba yangu aliye mbinguni.
Hey, hey, ndiyo, bali hey, hey, aliye mbinguni. Kwa hivyo mwalimu uliouliza swali, Yesu anauliza mwana wa Adamu kuwa ni nani? Jawabu iliyotolewa na akakubali ni mwana wa Mungu. Sasa namngojea huyu ateremke 23, sinamjua mapito yake, aseme ati oh, huyu aliambiwa rudi nyuma yako shetani, kuja teremka huko upate kibano baadaye. Sasa wacha niwaonyeshe hawa watu wana ujanja wa kimaandiko. Hebu nisaidie Waibrania 7:2-3. Alikuja akasoma hiyo andiko huyu huyu Mazinge huyu akasema hana baba, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho. Soma hiyo.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, ndio, hey, bali na nani? Kumbe huyo amefananishwa na nani? Hapo hakusoma, alifika hapo juu akakata, hakusoma. Sasa hiyo anaandika hizo karatasi zote twiga, ameandika hapa tukaratasi tukaratasi, amejaza hapa. Sasa kitu ambaye nimeona inamsumbua, Mungu anawezaje kuzaa bila mke? Sasa mimi nakuwekea hoja hapa, uje kama wewe kidume uvunje 18:50 Qur'ani.
Inasema, nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, wakamsujudia isipokuwa Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Ndio. Hey. Tulipoambia malaika msujudieni Adam, aha, isipokuwa Ibilisi. Maliza. Ndio.
Je, mumemfanya yeye Ibilisi
Je, nyinyi Waislamu mnamfanya yeye Ibilisi?
na kizazi chake
Kumbe Ibilisi wa Qur'ani ana nini?
kizazi
Sasa kama Ibilisi wa Qur'ani ana kizazi, mke wake nani alizaa naye hiyo kizazi? Yaani mnasema Mungu hawezi kuwa na mwana hana mke, lakini Ibilisi ana kizazi na hana mke. Ama Ibilisi wenu mke wake nani? Kujeni mtoe leo. Sasa Mungu anazaa kwa mke ama anazaa kwa njia gani? 1:14 Yakobo.
Kwa kupenda kwake mwenyewe
Kwa kupenda kwake mwenyewe
alituzaa sisi
alituzaa sisi la.
kwa neno la kweli, kwa kalimatu haq, neno la kweli.
Kumbe Mungu anazaa kwa, si hazai kwa mke, anazaa kwa neno. Kuanzia leo mkubali Yesu ni mwana wa Mungu aliyezaliwa kwa neno, hakuzaliwa kwa mke. Kitu kingine ambaye naomba kama hawa no, hebu nisaidie 8:56 Yohana. Yesu ni mzee kuliko Mariam, lakini hawa wanasema amezaliwa na Mariam. Leo naomba ili andiko uje uvunje hapa.
8:56.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika 50 6.
Ehe. Changamka.
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Ibrahimu baba yenu Hey, maliza. Hey, twende.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 na umemwona Ibrahimu?
Hey, ndiyo, maliza.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi mimi niko.
Hey, amini amini nawaambia, ndiyo, mimi. Hey, hey. Sasa Mariamu na Ibrahimu na Mariamu nani mzee?
Wakristo, haleluya!